Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo hii tunataka tuzungumzie mimea ya aina tatu, na mimea hii ina nafasi kubwa sana kwenye swala zima kuweza kuboresha afya kila siku, na tunataka tuzungumzie mimea aina gani? Tunazungumzia mimea karoti, tunazungumzia kabichi, tunazungumzia apple au kwa lugha nyingine tunazungumzia tufaa, yaani apple au tufaa, apple au tufaa. Sasa hapo utaangalia mwenyewe, lakini tunakusudia tunda hili moja, yaani apple kwa lugha ya Kiingereza, tufaa ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie haya aina tatu ya mimea. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie aina tatu ya mimea na namna ya utendaji wake kazi, haswa kwenye masuala mazima ya kuondoa uvimbe kwenye ini. Unajua ini linafanya kazi kubwa sana na inapozidiwa linaweza likaleta athari mbalimbali. Moja ya athari inawezekana kabisa kwamba ini linaweza likavimba ama unaweza ukapata muwasho ama ukabadilika mwili ukawa mweusi. Sasa tunachukua hii mimea ya aina tatu ina nafasi kubwa kwenda kuondoa huo uvimbe kwenye ini, lakini pia kuondoa sumu kwenye ini. Sasa nini unataka kukifanya? Unachotakiwa kukifanya, unatakiwa uchukue cabbage pamoja na karoti pamoja na tufaa, hiyo tunaizungumzia apple. Unachokifanya kwamba una blend kwa pamoja, unatengeneza ile juice yake, na baada ya hapo unakunywa kila siku asubuhi kabla hujala kitu, na unakunywa mara mbili asubuhi na jioni. Zoezi hili inatakiwa udumu nalo kwa kipindi cha mwezi mmoja ama miezi 2 au miezi 3. Husaidia sana kwenda kulifanya ini kuwa hai. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unasumbuliwa na changamoto ya ini, ndugu yako, rafiki yako ama jirani yako, mpatie hii huduma, utamsaidia sana, kwa sababu kwenye upande wa karoti kuna kiwango kikubwa cha protein pamoja na vitamin. Kwenye upande wa apple kuna kiwango kikubwa cha ponyo, yaani kuna vitamin pamoja na madini ambayo yanapatikana kwenye apple. Lakini vile vile ukija kwenye upande wa cabbage pia kuna kitu kinachoitwa anthraquinone kwenye upande wa karoti kama kemikali fulani hivi, lakini kemikali hii husaidia sana kwenda kupambana na bakteria ama kwenda kupambana na uvimbe wa aina yoyote kwenye mwili. Kwa hiyo ukitumia husaidia kwenda kuondoa vimbe vimbe na kuiondoa sumu iliyoko kwenye upande wa ini, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto hii, hebu tumia, utaona mabadiliko au maajabu makubwa, kwa sababu tiba iliyoko kwenye hiyo mimea husaidia kwenda kufanya ngozi kuwa laini na kuondoa hata vipele vipele au ngozi iliyobadilika kutokana na shida iliyoko kwenye ini, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto yoyote nipigie simu, namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu, au unaweza ukaingia kwenye mitandao mingine ukapata mafundisho mengi mengi. Kwa mfano ukiingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, Facebook andika Mtaalamu Mandai, Twitter andika Mtaalamu Mandai, TikTok andika Mtaalamu Mandai na YouTube channel andika Mtaalamu Mandai. Huko tumeweka mafundisho yetu mengi na hakika utakuwa unajifunza mengi zaidi. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunavipandisha kwa ajili yako. Bye bye.